Miili ya watoto wawili waliofungwa katika mfuko wakiwa wamekufa imepatikana katika shamba la matunda pembeni ya mto Sanjo, kata ya Isanga, mtaa wa Majahida, wilaya ya Bariadi. Mashuhuda wa tukio hilo wameelezea kuwa tukio limetokea Septemba 9 ya mwaka 2021 majira ya mchana, ambapo walikuta miili hiyo ikiwa katika mfuko ukiwa umeviringishwa na kanga huku ukiwa umezingirwa na siafu.
Kuangalia tu watoto wametupwa, watoto wanadamu, watoto walibakisha hata miezi 2 kutotolewa. Iliniuma na iliniuma na iliniuma mpaka saa hizi, na sielewi mpaka saa hizi aliyekifanya hicho kiwambo. Waona mie huyo mama alikunywa tu dawa awatoe wale watoto, maana ni kama walitoka wazima, ila isipokuwa walikuwa hawajafikisha umri wa kutotolewa ikawa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtaa huo Samuel Mpalala amesema kuwa baada ya kuona miili hiyo walitoa taarifa katika jeshi la polisi kwa ajili ya hatua zaidi.
Ni kweli ni watoto wawili wa mapacha wa kiume wametupwa hapa. Basi ndo tukashauriana sasa tuwajulishe maaskari ili waje sehemu ya tukio. Sasa ndo tukapiga simu kwa CCID. CCID tukamweleza kwamba kuna tukio hapa, watoto wawili mapacha wametupwa. Naona. Basi CCID akasema atume vijana, na ni kweli maaskari walikuja na gari hapa. Lakini tulipofika hapa siafu walikuwa wamejaa sana. Wengine wamewaingilia mpaka ndani kwenye midomo wameingia, nadhani mpaka tumboni walikuwa wamefika, kwa sababu walikuwa ni wengi sana. Tena walikuwa wameshawatafuna sana, wamewashambulia sehemu za miguu, wamewashambulia sana, mdomoni wameshambulia, yani mdomo hauonekani, wameshakula umeisha wote. Unaona, yani hata ile sura inabadilika, inakuwa kama ni kiumbe ajabu sana.
Baada ya kufika, nilianza kufanya upekuzi. Nilibaini kuwa ni viumbe waliokuwa watoto wametupwa chini. Kila kiumbe alikuwa amefungwa kanga yake na mwingine alikuwa na nguo yake. Hivyo basi na kitambaa cha kijani pia wakiwa kwenye mfuko hizi mifuko ya shilingi 500 hizi. Baada ya kufanya hivyo, nilijiridhisha. Baadaye nilimpigia simu mwenyekiti kuwa ni kweli tukio hili nimeshuhudia.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Simiyu Richard Abwao amesema uchunguzi wa awali umebainisha kuwa watoto hao walikuwa ni mapacha.
Baada ya ukaguzi wa eneo la tukio, miili ilipelekwa kwenye hospitali kwa ajili ya uchunguzi wa kitaalamu, na uchunguzi wa kitaalamu ulipofanyika ulibainisha kwamba watoto hao walikuwa ni mapacha wa kike na wa kiume, na pia taarifa za daktari zinabainisha kwamba walifariki kutokana na hali ya baridi pamoja na kukosa hewa. Kwa maana kama ulivyoona walikuwa wamefungwa kwenye mfuko, nafikiri upatikanaji wa hewa haukuwa mzuri sana.